Ufunuo ni 9:12, ole tarumbeta ya sita na ole ya pili. Asoma andiko.
Ole wa kwanza umekwisha pita.
Ole wa kwanza umepita. Soma.
Tazama, bado ziko ole mbili zinakuja baadaye.
Aendelea kusoma.
Malaika wa sita akapiga baragumu.
Malaika wa sita akapiga baragumu ama tarumbeta.
Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu,
Twende soma. Ikamwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu,
wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati.
malaika wanne. Na tuliona maana ya malaika ni wajumbe. Kwa mfano, yale makanisa saba yako na malaika saba, kila malaika ni mjumbe wa hiyo kanisa. Tuko pamoja eh? Haya, sasa hapa tumeambiwa malaika wanne, wajumbe wanne waliokuwa wamefungwa wapi?
Frati ama
Kwenye mto mkubwa Frati, inaitwa River Euphrates. Endelea kusoma.
wale malaika wanne wakafunguliwa,
Wakafunguliwa. Kwa ina maana ya kwamba walikuwa wamefungwa wasifanye chochote kwanza, wametulia. Kwa hiyo kuna wakati ambapo walifunguliwa. Endelea.
waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka,
Kwa hiyo kazi yao walikuwa wameandaliwa ili wafanye kazi yao kwa muda wa saa, siku, mwezi na mwaka. Ili ujue hesabu ya Mungu haikosei. Nataka nikuonyeshe saa hii. Asoma kwanza.
ili kwamba waue theluthi ya wanadamu.
Asante. Kwa hiyo wale hawakuwa kudhuru peke yake, walikuwa mpaka kuua, au walikuwa mpaka kuua, na walikuwa wamewekwa tayari kwa muda wa kipindi gani?
Saa, siku, mwezi na mwaka.
Saa, siku, mwezi na mwaka. Lakini tumeona mwaka mmoja, yaani siku moja ni mwaka mmoja katika unabii wa Biblia, sio? Sasa nataka tupige hesabu hiyo pamoja na nyinyi, lakini kabla tujapiga hesabu hiyo, wapendwa, kitabu kinaitwa Daniel and Revelation by Uriah Smith, ukurasa wa 508 inasema the four angels, these were the four principal sultans of which the Ottoman what? Empire was composed, located in the country watered by the great river Euphrates. These sultans were situated at where? Aleppo, Iconium, Damascus, and Baghdad. Previously, they had been restrained, but God commanded and they were loosed. Kwa hiyo nani anakomandi ama nani anaamuru ili nzige waachiliwe wafanye kazi yao? Ni Mungu.
Mungu
Si kwamba ni wa Mungu, hapana, lakini Mungu anawatumia kama hujajua. Hata ingawa tumeona ujumbe wa shetani, lakini Mungu pia anawatumia. Kwa mfano, unakumbuka ya kwamba ukiangalia katika kitabu ni cha Yeremia 25 mstari wa 9, Mungu anaita Nebukadneza mfalme wa Babeli, anamuita mtumishi, anamuita mtumishi wangu.
mtumishi wangu.
Lakini kwa Nebukadneza alikuwa ni mtu wa Mungu? Hapana, maandiko anasema Nebukadneza alikuwa ni mchawi na alikuwa ni mganga. Hiyo ni Ezekieli 21:21. Lakini Mungu anamtumia kwenda kutekeleza kazi ambayo anataka atekeleze. Gani? Ya kwenda kushika wana wa Israeli mateka, maana wamemwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kubali adui washambulie wale ambao wamefanya nini? Wameasi. Tuko pamoja eh? Hata Mungu anapozungumzia Elamu anasema ataleta adui na atachukua mataifa ya Elamu, maana wamemwasi. Anasema ataleta adui. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, Mungu anaamua kutumia hawa, si kwamba wako na dini ya kweli, hapana, anawatumia. Lakini akimaliza kuwatumia, kuna wale ambao wataokolewa na kuna wale ambao wataokolewa. Nitakuonyesha tutakapokuwa tunamalizia kuhusu fundisho hili, nitakuonyesha vile wataokolewa. Kuna wale ambao wataokolewa na kuna wale ambao wataokolewa. Wale ambao wataokolewa wanafanya kazi ambao wamepewa na Mungu. Kuna kazi ambayo wanatekeleza ya muhimu, na nataka nikuonyeshe hiyo kazi. Ya kwanza, wameambiwa yeye ndiye ameamuru nzige, ndiye anawaamuru. Hata ukiangalia kitabu cha Waamuzi, nipo Waamuzi natumaini 7:13.
Si Waamuzi, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7, nipe mstari wake, nipe wa 13, nikuonyeshe katika Biblia ni Mungu ndiye anaamuru nzige na anafanya hivyo kwa wale ambao wameamua kuasi. Soma andiko,
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13.
twende.
Nikizifungua mbingu isiwe mvua,
Mungu anasema nikizifunga mbingu isiwepo mvua.
nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi,
Endelea. Kumbe Mungu ndiye anaamuru nzige kula nini?
kula nchi, au nikiwapeleka watu wa
Kula nchi. Nzige wa kiroho na hata nzige wa asili. Ni Mungu ndiye anaamuru kula nchi. Umeshika hiyo? Na ukiteremka pale chini inamaanisha kwamba ni laana fulani. Kwa sababu gani? Mungu anasema watu wangu wakinyenyekea. Kwa hiyo ina maana ya kwamba watu wa Mungu wameacha njia za kweli. Ndio maana Mungu anaruhusu nzige wawashambulie. Tuko pamoja? Sasa nzige wa kiroho ni hivyo, Mungu ndiye ana command nzige. So hawa malaika wanne walikuwa ni four sultans ambao mmoja alikuwa upande wa Aleppo, mwingine Iconium, mwingine Damascus na mwingine wapi? Baghdad. Na maandiko yamesema ni katika mto Euphrates, mto mkubwa Euphrates, river, great river Euphrates. Hii inasema now we see this dark, same dark religious power. So it is a dark religious power, si kwamba ni ya Mungu. Alafu inasema but this time coming from the river Euphrates, which refer to area of the country of what? Turkey. Kwa hivyo hii inasema the four angels refer to the four great sultans from Baghdad, Damascus, Iconium na Aleppo, of which at the time the Turkish power was composed. Kwa hiyo hoja ya pili haizungumzii Waislamu wa Arabu, ni Waislamu Waturuki. Kwa pamoja, Waislamu wa Arabu waliitwa Muhammedan, maana kiongozi aliyeanzisha hiyo dini alikuwa anaitwa nani? Muhammad, ndio anaitwa Muhammedan. Ya pili inatokea maeneo ya Uturuki na ndio maana wanaitwa Turkish Islam. Wale wengine walitokea maeneo ya Uarabuni, ndio maana wanaitwa Arabic Islam. Hao wengine wanaitwa Turkish Islam, Arabian Islam, Turkish Islam. Hao wengine nao kwa sababu aliyekuwa alionekana kana kwamba ndiye aliachiwa kurithi alikuwa anaitwa Ottomani, ndio maana inaitwa Ottoman Empire. Tuko pamoja? Wakaitwa pia Ottoman Empire kutokana na mtu alikuwa anaitwa Ottomani, huyu jamaa Ottoman huyu. Ottoman Empire ama Turkish Islam walipoinuka waliambiwa wafanye kazi yao kwa muda gani?
muda wa
Kwa saa, siku, mwezi na mwaka.
mwezi
Sasa wacha tupige hesabu hiyo. Tunajua kuna saa, wacha kwanza kuachana saa, tutairudia baadaye, si ndio? Tuko na siku moja, si ndio? Hiyo weka kando, hiyo hakuna maana ya kubadilisha, maana ni siku tayari, si ndio? Hiyo ya pili ni mwezi. Mwezi siku ngapi hizo? 30, si ndio? Sasa chukua siku moja uongeze siku 30, nakuja ngapi hizo? 31. Sasa mwaka uko na siku ngapi? 360. Sasa chukua 31 plus 360 inakupea
391.
391. Alafu kuna lisali moja ambayo tuliacha kule juu, si ndio? Hilo lisali moja tuibadilishe ikuwe siku. Si lisali moja, siku moja iko na masaa mangapi?
22.
24. Kwa hiyo tunataka kuifanya a fraction of a day. Sasa fraction of a day tutaifanya ikuwe moja ya 24 ya siku moja, si ndio? That is 1 over 20.
4
Hiyo ni masaa mangapi? 1 over 24 per day. Na tumeona siku moja ni mwaka.
1
Sasa ikiwa ni a fraction of a year, sasa itachukua 1 over 24 times 360 days na kupea ngapi?
Is equals to
Ai, simunipee hesabu hiyo kwa haraka tafadhali. 1 over 24 times 360. Mnipatie hizo ni siku ngapi? Mnipatie hizo ni siku ngapi kwa haraka? O 15.
Very good. Unaona wasomi unapitwa. 15, barikiwe. Asante. Nimeona hapa niko na watu wa hesabu. Sasa si unaona 1 over 24 siku moja, ili 1 over 24 ya siku. Saa, siku moja, mwezi siku 30, mwaka siku 360. Sasa zinakuja siku 391 ambayo ni miaka 391 na siku ngapi? 15. Zilianza wapi? Zilianza mahali ambapo ole na tarubeta, ole ya kwanza na tarubeta ya tano, mahali iliishia hapo, ndiyo hiyo inaanza. Wanaanzia hapo. Walikuwa wamewekwa tayari, kwa hiyo wao walikuwa tayari, si kwamba walikuwa ngojee. Maandiko yanasema walikuwa tayari. Kwa hiyo hii ikiisha, walikuwa tayari wafunguliwe. Sasa walipofunguliwa wakaanza kufanya kazi yao kutoka 1449 AD, ukiongeza siku miaka 391 inakuleta mpaka mwaka wa 1840. 1840. Na ili ujue kwamba Mungu ni mkweli na hesabu yake haikosei. Unajua ilikuwa inaanza tarehe ngapi? Ole ya kwanza ilianza mwaka wa 1299, si tumeona hivyo? Lakini ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 7, 27 July. Sasa ikaenda mpaka 1449 27 July. Alafu ukiongeza 391 years plus 15 days inakuleta August 11, 1840. Unajua nini kilifanyika hapo? Sasa wacha tuingie kwa Roho Nabii. Alafu nimalize, lakini kabla sijamaliza naomba niulize kazi yao waliokuwa kufanya ni gani? Walikuwa kuua, lakini waliambiwa waue kina nani? Sasa nipe, alafu nisome kwa Roho Nabii. Nipe Ufunuo 9, nipe 20. Ufunuo 9:20. Nikuonyeshe kazi gani walikuwa kufanya. Alafu sasa tuangalie ni kazi gani wanaofanya kipindi cha duniani. Hiyo ni fundisho la kesho. Nikuonyeshe wako na uhusiano gani na sisi. Na naomba nikuambie, Mungu anawatumia hawa wana wa mashariki katika mpango wa ukombozi. Unakumbuka wakati wa Yusufu alipokuwa anataka kuuawa na ndugu zake, nani walichangia yeye kuokolewa? Yusufu. Kina nani? Wamidiani walipita hapo wakauziwa, Waishmaeli walipita hapo, ndio Yusufu akauzwa kwao, akaokolewa. Alikuwa kufa, si ndio? Wakati Yesu anazaliwa na Yesu alikuwa anatafuta kuuawa, si unaona Yesu alikuwa anatafuta kuuawa wakati alizaliwa. Nani walikuja kueleza kwamba Yesu amezaliwa? The wise man from unaona wanaitwa the wise man, mamajusi wa kutoka mashariki ndio walitokea, na wao bado ndio waliambiwa usirudie kwa Herode. Wakati Yesu anaanza safari yake ya kuonyesha kwamba vile safari yake ya mwisho duniani, ili ashangiliwe kama mfalme, aliingia Yerusalemu akiwa amepanda nini? Mwanapunda. Alikuwa amepanda ass. Alikuwa amepanda mwanapunda. Hapa kuna fundisho kubwa, lakini mniache tu, sitaki kuwapeleka huko. Wacha kwanza ni na haya ambayo tuko nayo sasa hivi. Unakumbuka wakati Balak na Balaam? Wacha nisiwapeleke huko. Si unaona kile alikuwa amepanda? So haya mambo usiyaone yameandikwa kwa Biblia kwa yaani ni kama mzaa mzaa, hapana, iko na fundisho. Lakini hebu sikia hapa, unaona kuanzia 1449 mpaka 1840 kuna kitu kidogo kinafanyika, na kazi waliopewa ni gani? Sasa hebu sikia ya kwanza, nipe 9:20 Ufunuo. Twende.
Na wanadamu waliosalia
Wanadamu waliosalia,
wasiouawa kwa mapigo hayo
unasikia nzige ni mapigo.
ni mapigo
Kwa watu ambao wamekataa sheria za Mungu ni mapigo.
Hawakuzitubia zile kazi za mikono yao.
Hawakutubia, na ndio maana katika Biblia tunasikia kuna mapigo saba ya, kwa hivyo kama kuna mapigo saba ya mwisho inamaanisha kuna mengine, sio?
Na mwisho
Kama hayo ni ya mwisho, zinamaanisha kuna mengine. Au unaelewaje hiyo Biblia? Haleluya. Kama ni mapigo saba ya mwisho inamaanisha kulikuwa na mengine alikuwa ametangulia ambayo si ya mwisho. Tuko pamoja? Sasa maandiko yanasema yale yalikuwa ni mapigo. Wanadamu ambao hawakuwa na mapigo malizia hawakutubia, msomaji.
Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani,
Ndiyo. Twende soma. Wasije wakasujudia mashetani.
hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda.
Twende. Na sanamu za dhahabu, za fedha. Ndiyo, ndiyo. Soma. Atulia. Ndio maana wale walishambulia wale ambao walikuwa katika ibada za kishetani za masanamu. Si unaona hivyo? Walishambulia wale waliokuwa wako katika ibada za sanamu.
21.
Katika kipindi hicho, si tunaona ni kina nani walikuwa wameingia katika ibada za sanamu? Lakini wakati ule kulikuwa bado na watu wa Mungu waaminifu, na wengine wakaanza kufanya matengenezo. Sasa wacha nisome Roho Nabii ili unielewe. Sasa ukisoma kitabu kinaitwa Great Controversy, ukurasa wa 334 ubeti wa 4, tunasoma inasema, in the year 1840, another remarkable fulfillment of prophecy excited widespread interest. 2 years before, Josiah Litch, one of the leading ministers preaching the second advent, published an exposition of Revelation 9, predicting the fall of the Ottoman Empire. Maana tumeona Ottoman Empire ilikuwa ianguke mwaka wa 1840, walikuwa malizia kazi yao hapo. Si umeona? So Josiah Litch alikuwa ni mmoja wa wale waliokuwa wanahubiri na William Miller, Millerite Movement. Sasa yeye miaka miwili kabla mwaka wa 1840 alitoa prediction ya unabii ambayo ni unabii wa Ufunuo ngapi? 9. Akasema mwaka wa 1840 kuna kitu kinafaa kufanyika, na akasema hivi, aka predict the fall of Ottoman, akasema Ottoman Empire itamalizia kazi yake pale 1840, itaangukia pale. According to his calculations, this power was to be overthrown. Which year? AD 18. Kwa hiyo Ottoman Empire ilikuwa ishie mwaka wa 1840 ama mwaka 1840, sometime in the month of what? Si unaona mwezi wa 8. And only a few days previous to its accomplishment, he wrote, allowing the first period, 150 years, to have been exactly fulfilled before the consensus ascended the throne by permission of the Turks. And that the 391 years, 15 days commenced at the close of the first word. It will end on the 11th of August 1840, when the Ottoman power in Constantinople may be expected to be broken. And this, I believe, will be found to be what? The case. Akasema ninatumai itakuwa hivyo ya kwamba mwaka wa 1840 ndio Ottoman Empire ilikuwa imalizie kazi yake hapo. Lakini wakati unabii huo ulitimia, uliinua hisia, watu wengi waliinuka wakasema, ala, kumbe hawa watu ndio wako na ukweli. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hawa Waislamu pia ni catalyst wa the present truth, ama ukweli wa wakati. Ukurasa wa 335 ubeti wa kwanza inasema, at the very time specified, Turkey through ambassadors accepted the protection of the Allied powers of Europe and thus placed herself under the control of what? Christian nations. The event exactly fulfilled the prediction.
When it became known, multitudes were convinced of the correctness of the principles of the prophetic interpretation adopted by Miller and his what? Associates, and a wonderful impetus was given to the Advent movement. Kwa hiyo inamaanisha kikosi ambacho kilikuwa kinapeana ujumbe kipindi kile, wakapata nguvu ya kufanya nini? Ya kupeana ujumbe. Sasa ujumbe ukapata nguvu ambao kina William Miller walikuwa wanahubiri. Kwa sababu gani? Watu wengi walikubaliana na ujumbe ule, walikubaliana na ujumbe ule. Men of learning and position united with Miller both in preaching and in publishing its views, and from 18 what to 1840 to 1844, the work rapidly extended.
40, 44,
Kwa hiyo inamaanisha kuanzia 1840 mpaka 1844 ujumbe ukapata nguvu na ukaenda kwa nguvu kubwa. Umeona hivyo? Kwa hiyo hiyo event ilichangia ya kwamba wale wakajiunga na upande wa Kikristo. Si umeona walijiunga na upande wa Kikristo? Walipomaliza kazi yao walirudi kujiunga na upande wa gani? Wa Kikristo. Na wakati ule si Wakristo ndio walikuwa Mungu alikuwa amehesabu kwamba watu wana ukweli. Walirudi wakajiunga na upande wa Kikristo. Unaona? Kwa hiyo ina maana ya kwamba kipindi wanapoinuka wakifanya kazi yao wakimaliza, wanarudi kujiunga na watu wa Mungu. Na ndio maana nitakuonyesha hata katika kitabu katika Biblia kitabu cha Isaya 60 ya kwamba wana wa mashariki kipindi cha mwisho duniani wanakuja kujiunga na watu wa Mungu, wanaokolewa. Hata ingawa si wote, kuna wale ambao watajiunga na alama ya mnyama, wale ambao wafanyi kazi hiyo, lakini wale ambao wanafanya kazi hiyo utashangaa, watakuja. Lakini hiyo nitafundisha nikifundisha nini, tarumbeta saba na ole ya tatu, maana hiyo ndio ya kipindi chetu ya mwisho duniani. Hizi zilipita na kutuonyesha historia kile lazima jirudie kipindi chetu, nitakuonyesha maana 1 + 2 = 3. Hoja ya kwanza ukiongeza ya pili inatupea hoja ya mwisho ya tatu, na kazi waliofanya wale ndio wanakuja kufanya hoja ya tatu inakuja kufanya kipindi cha mwisho duniani. Hawana shida na watu wa Mungu, hawana shida na watu wa Mungu kabisa. Ndio maana ukiwa msabato ukitembea hapa hufai kuwa unaogopa Alshababu, Alkaida, Boko Haram. Lakini kama ni msabato mkora, saa zingine unaweza acha uende kazini siku ya Sabato, unaweza kosa kwenda Sabato, jihadhari. Lakini kama ni msabato mwaminifu, usiogope hapo. Usiogope hata ukiingia gari uone mmoja ameketi, usiogope. Hawezi kushambulia watu wa Mungu. Ndio maana wakati walishambulia pale Westgate ilikuwa siku gani? Na kama msabato angepatikana huko, si angekufia hapo? Inamaanisha ni mkora, si msabato wa kweli. Sasa hili malize, naomba nikuonyeshe kazi nyingine waliofanya kando na kushambulia watu waliokuwa na abudu sanamu na watu ambao walikuwa katika ibada ya kishetani. Si unaona hii ibada ya kishetani? Hao ni wanaitwa monks na priest. Ndio walinyolewa hivi siku hizo. Siku hizi hawanyolewi hivyo, wanavaa kofia, si ndio? Karound. Lakini siku hizo walikuwa wananyolewa hapa, wanaacha nywele kukaa. So na hata waliokuwa wamewasimamia walikuwa wanawaambia endeni, mkipata wale ambao wako wamenyolewa hapa kabakuli, gonga hao. Wale ambao washambulie wale walio katika ibada za kishetani. Lakini kazi ya mwisho ambayo nataka kuonyesha waliifanya ni hii. Hebu sikia. Hii ndio nasoma ya mwisho alafu nikatisha pale. Hii inasema Great Controversy ukurasa wa 197 ubeti wa ngapi? Wa pili. Inasema and dark and threatened day and come for the reformation. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha matengenezo. Katika kipindi gani? Cha matengenezo, katika kipindi cha zama za giza. Alafu inasema notwithstanding the edict of what? Worms, declaring Luther to be what?
An
An outlaw, and forbidding the teaching or belief of what?
is doctor.
His doctrines, religious toleration, and thus far prevailing in the empire. God's providence and held in check The forces that opposed what?
The truth.
Kwa hivyo Mungu alileta his providence la kusaidia na ili kwamba nguvu ambazo zinapigana na ukweli na zinakataa matengenezo ikiendelea, ambao ni viongozi wa kanisa la Roma walipoinuka na kusema kwamba Luther na wakakataa mafundisho yake. Sikia, Mungu akaleta providence. Sasa unasikia hiyo providence ni gani? Kusikia inasema Charles V was bent on crushing the Reformation. Charles V alikuwa ameapa ataangamiza matengenezo. But often as he raised his hand to strike he had been forced to turn aside the blow. Wakati alikuwa ameinuka anaamua kuharibu matengenezo, nguvu ya Mungu aliyotumia ilikuwa inamfanya atulie kwanza. Gani hiyo? Kusikia again and again the immediate destruction of all who dared to oppose themselves to Rome appeared inevitable. Why? But at the critical moment, the armies of what?
The Turk.
Turk. Kwa hivyo Mungu alitumia the Turkish Islam ama the Turk armies kuzuia adui wa watu wa Mungu ili watu wa Mungu waendelee kufanya matengenezo. Na hata kipindi cha mwisho duniani ni hivyo, Mungu anaangalia watu wake na kanisa lake ya kwamba wako tayari. Ndio maana hao wanainuka, na ilikuwa wakati alama mnyama itaka kulazimishwa, kwanza wanazuiliwa ili watu wa Mungu wafanye matengenezo. Na kuna kitu nataka nikuonyeshe, lakini hiyo ni ya kesho. Inasema armies of Turk appeared on the eastern what?
Frontier.
Frontier. Kwa hivyo wanatoka upande wa mashariki. Or the king of France also, or even the Pope himself, jealous of the increasing greatness of the emperor, made war upon him, and thus amid the strife and tumult of nations, the Reformation had been left to do what? To strengthen and extend. Kwa hivyo ili watu wa Mungu wafanye matengenezo na matengenezo apate nguvu, Mungu alitumia Turkish Islam ili matengenezo yapate kuendelea. Turk armies from eastern what? Frontier wakatumika, na ili kwamba ilikuwa ni God's providence, na ili kwamba watu wafanye matengenezo. Sasa kesho tunaingia tarumbeta saba, ni kuonyesha ilianza lini, alafu ole iliingia lini na inafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshika kitu kufika hapo? Nione kwa ishara ya mkono. Haleluya, tunashukuru. Kwa hivyo kesho tutachukulia pale, kesho tutaingia tarumbeta ya saba, tutaingia tarumbeta saba, tutaanza hapa the seventh angel, the seventh trumpet. Baragumu ya saba ndio tutaangalia kesho na ole ya tatu. Kwa hivyo natumai tukienda nyumbani ama tukijiandaa kurudi kwa ajili ya kipindi kingine, tumeshika kitu ya kwamba wako na kazi ya kufanya. Sasa kesho nitakuonyesha kazi mingi wanayofanya kipindi cha mwisho duniani katika Biblia. Tusimame tuombe. Sasa kesho nikimaliza fundisho nitakupea nafasi ya kuuliza maswali yote kuhusiana na ile fundisho la leo na la kesho. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia kuelewa unabii huu wa Biblia ambao pia ni wa muhimu kwetu kipindi cha mwisho duniani, kuelewa historia hata ya vile matengenezo yalifanyika na vile pioneers waliweza kuelewa Ufunuo 9, na hata sisi ungependa tuweze kuelewa na pia tuweze kuelewa unabii kuhusu kipindi chetu, na ili tuandane kwa ajili ya ufalme wako. Basi tujalie nafasi ya kesho tunapojifundisha na tuzidi kuelewa zaidi. Bariki kanisa hili la Kiambu, washiriki wote, viongozi wa kanisa hili, wazee, deacons na wote ambao wanafanya kazi yako katika kipindi cha mwisho duniani. Kumbuka pia mchungaji wa district hii, ubariki, uzidishie neema. Mtumishi wako ambao tunahusika pamoja kwa ajili ya makambi haya, pia zidi kutubariki ukitupa hekima yako kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki.